Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ukiwa unatumia mtandao wenye kasi ya 4G, nazungumzia Vodacom, unakuwa huna wasiwasi wakati kama huu ambako unaikaribisha Kabumbu Show ukiwa unaitazama vizuri kabisa. Naitwa Clifford Mario Ndimbo, Ali Maetembele pamoja na Ibrahim Masud Maestro ndio tuko nao hapa, kwa hiyo usitoke hapo.
Wananchi wameshafika wakiwa na shauku ya kumsikiliza mheshimiwa anataka kutuambia nini. Oh, mheshimiwa huyu ameshawasili. Mkuu, kumekuwa na kero mbalimbali kwa watumiaji wa internet wakilalamika internet zao kuwa na kasi ndogo. Unawaambiaje wananchi?
Asante sana mama yangu. Vodacom tumelitambua hilo tatizo, na ndio maana tunataka kila mwananchi ajiunge na mtandao wa Vodacom wenye internet yenye kasi zaidi hapa nchini. Mambo ya kukesha watu wanasubiri internet kila siku usiku, tunataka wananchi wayasahau. Tunaposema hapa kasi tu, hatumaanishi Dar es Salaam peke yake, tunamaanisha nchi nzima. Hapa kasi tu.
Nadhani mmemsikia, internet yenye kasi ni haki ya kila Mtanzania, tukianza na 4G hapa Dar es Salaam. Asante kwa Vodacom kwa kuwezesha wananchi. Hapa kasi tu.
Hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Sawa, basi karibu sana sasa katika siku ya leo. Nakumbuka kwamba wiki iliyopita wakati namaliza kipindi nilikwambia ya kwamba mada itakuwa inaendelea katika mwendelezo ambao tunasema ni sehemu nyingine ambayo ni mfululizo wa mada ya wiki iliyopita, ambayo kama unakumbuka ilikuwa ni kuhusiana na mapendekezo kutoka bodi ya ligi kuhusiana na kuongezeka kwa wachezaji wa kigeni kufikia idadi ya wachezaji 10. Tulidadavua na mwisho kukawa kuna sehemu nyingine ya kuona namna ambavyo wachezaji wa Kitanzania kama inaweza ikawa ni nafasi yao sasa ya kuweza pia kuangalia katika sehemu nyingine nje ya Tanzania. Kwa hivyo karibu sana leo hii tukiwa tunaendelea katika sehemu hiyo sasa.
Ni kweli Clifford, tulimalizia hapo, lakini mada bado ni ndefu sana, sema ni pana sana, na bado tulizungumzia kuhusiana na ni nani mwenye wajibu wa kuweza kukuza, kudevelop football ya nchi.
Naam.
Wakati wengine wakizungumzia kuhusiana na uwepo wa wachezaji wengi wa kigeni, overseas players, bodi ya ligi kama hivyo mapendekezo yake kusema kwamba kuwe kuna wachezaji 10, imejaribu kuangalia mbali na imeona kwamba tunawezekana tukaweza tukapata mafanikio makubwa sana, hasa kwa hizi timu zetu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa. Na kwa vyovyote wale wakubwa ndio wa kwanza kupendekeza. Nafikiri yanatoka mapendekezo kutoka hawa wakubwa ambao wanashiriki mashindano ya kimataifa, wanasema hapana, sisi tunaona tunafeli sana, tunakwama katika sehemu fulani tunapofika kutokana na kutokuwa na ile quality of players ambao wanakwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Wachezaji wa ligi ya ndani tunakuwa nao kwa sababu tuna uwezo wa kununua mchezaji yoyote ambaye tunamhitaji ambaye anavuma kwa karibu kila msimu. Lakini je, tunapotoka kwenda katika hatua nyingine ya mashindano ya kimataifa, tunakuwa na hao quality players kwamba wanapambana na aina gani ya wachezaji, umeona eh?
Kwamba unapambana na nani, ana wachezaji wa aina gani?
Kwa hiyo tunakosa. Bahati mbaya sana kwenye swala la ile football development ndiko ambako sehemu ambayo tunaangukia. Miaka ya nyuma mpaka leo historia inatuonyesha kwamba tumeshiriki kwenye Cup of Nations mwaka 1980 kule Lagos. Wachezaji wengi waliotoka pale walitoka katika michepuo ambayo imetoka kwenye shule za msingi na shule za sekondari, walitoka chini huko, michepuo hiyo ambayo ilikuwa ni ya michezo, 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 michezo. Kwa hiyo michezo ilikuwa ni somo. Zamani tulikuwa tuna ile wanasema PA kabisa tulikuwa nayo, lazima ni somo, mnatoka mnacheza mpira, wanacheza netball wanacheza kama hivyo. Jiulize swali, wangapi ambao wanatoka Tanzania wanakwenda kufanya majaribio? Wengine wanadanganya. Mchezaji anasema nimekwenda majaribio wiki moja. Hakuna majaribio wiki moja.
Inawezekana uoga pia unawaponza.
Na maandalizi ni nani ambaye anamwandaa huyu mchezaji? Hawa wachezaji ambao wengi wao wanatoka bado hawajaandaliwa. Kwa hiyo kwa sababu football inaendelea inaendelea inaendelea, mashindano yapo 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 yapo, watu wanatumia gharama zao. Kwa nini wao wanakwenda na kurudi? Wasema sasa hapana, ni better tupate hao overseas wa kutosha ili tuifanye football hii biashara zaidi, kwa sababu dunia yote football ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo hawa wako base kwenye biashara, lakini pia hawa wanaotoka nje ya nchi wanatambua nini ambacho wanakuja kukifanya katika nchi yetu. That's why tunapaswa kuwa na wachezaji ambao wamejengwa katika misingi mizuri, ili na wewe na wao Waweze kwenda kupambana.
Hao waliojengwa kwenye misingi mizuri, nitarudi hapo kwako, lakini Ali, hili wewe unalisemaje la ongezeko la wachezaji wa kigeni?
Amezungumza vizuri historia ya kule tulikotoka na sababu ya hapa tulipo, especially kwa upande wa wachezaji. Hili swala la kuongeza idadi ya wachezaji, namna ambavyo wachezaji wanavyoichukulia, kwanza ni wachache sana ambao wanatamani kuwa kama wachezaji hao wa kulipwa, kwa sababu mifano iko wazi. Kwa mfano, bahati nzuri ni kwamba kwa sasa hivi ambao wanacheza katika kipindi hichi, wale ambao wamepata bahati ya kucheza katika timu ya taifa, bahati nzuri wamekuwa wakimuona namna ambavyo wanaishi Mbwana Samatta, hata Thomas Ulimwengu, kwamba yule ndio anatakiwa kuwa kioo chao. Yaani wachezaji hao watamani kuwa kama yeye anapokuwa anaitwa kwa mfano kuja kucheza katika timu ya taifa, namna ambavyo wanavyoishi. Na hata kuna siku moja walikuwa wamekaa sehemu moja, yeye akapita na aina ya gari analoendesha. Sasa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya wachezaji wa admire, yani wamuige na yeye siku moja awe kama yule, kwa sababu tofauti ya kiuchezaji inaweza isiwepo kubwa sana, lakini tofauti inayotofautisha kati ya wale ambao wanacheza nje na ambao kama Samatta leo tuseme na baadhi ya wachezaji wengine wa ligi kuu ni namna wanavyoishi, yani ile nidhamu ya maisha ya kiuchezaji mpira ndicho kitu ambacho kinaweza kuwa kinatofautisha. Kwa hiyo wachezaji, kwa hii idadi ya wachezaji 10, wachezaji wengi hawaipi, yani sio katika hali ya kawaida watakiwa mtu utamani kwamba wamekuja hawa 10, sasa tutapambana, hao 10 watakaa benchi, lakini wanaweza wanaokuwa na tamaa hiyo kwamba hapana, hao wanaokuja wasipate nafasi, kuwe na ushindani wa kweli ili mpira uinuke, ni wachache sana katika wachezaji ambao
Lakini changamoto hii ya wachezaji wa kigeni kuweza kuongezeka na nini, na wachezaji wa Kitanzania wao wanashindwa kuiga hata mfano wa hawa ambao wanakuja wanavumilia kwenye ligi ya Tanzania, wanavumilia mengi, lakini bado wanatoka, wanarudi makwao, ikifika msimu wanarudi kwenye ligi kama kawaida. Wachezaji wa Kitanzania hawana uvumilivu huo.
si ndio nasema, yani pamoja na mambo mengine, nikupe mfano mmoja. Sisi tulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa Patrice Ntambwe. Patrice Ntambwe alikuwa ametoka Kongo, tukacheza naye hapa ligi kuu wakati ule ligi daraja la kwanza. Akasema mimi kwa namna yoyote ile hii msimu tunamaliza. Kama utakumbuka, ndio msimu ambao tulifungwa na Mtibwa katika mechi ya Morogoro, tukakosa ubingwa siku hiyo. Dakika nafikiri ilikuwa kama ya 89 hivi. Yule Patrice, ile determination yake kwamba mimi hapa sitaki kumaliza misimu miwili, nataka nicheze msimu mmoja tu niondoke, naelekea kusini, sema wao wanaita kusini, naelekea kusini kokote kule, iwe Zambia, Zimbabwe, South Africa, kokote kule. Kile kiwango cha fedha alichokusanya ambacho wakati ule alikuwa anasafiri kwa mabasi, walisafiri pia na kina Bakari Malima na watu wengine. Kile kiwango cha fedha alichokusanya, akawa anatuambia kwamba jamani, mimi naondoka na kwenda kwa sababu nilikuwa nimepanga hapa nicheze msimu mmoja tu. Of course alisema msimu mmoja na nusu. Hapa sikuwa na mpango kucheza zaidi ya misimu miwili, nataka nicheze msimu mmoja niondoke. Sasa determination kama ile ndicho kitu ambacho kinakosekana kwa wachezaji wengi wa Tanzania.
Naona mtu kama David Naftali ambaye toka amekwenda kucheza Kenya, sasa hivi yupo timu ya ushuru ya pale Kenya. Sijamuona akirudi tena Tanzania, anaendelea kuvumilia kule, anaendelea na yake, akirudi amerudi likizo. Lakini wachezaji wengi wa Kitanzania wanapata nafasi, baada ya muda mfupi hawamalizi miezi 6, unaona wanarudi nyumbani.
Wachezaji wengi wa Kitanzania sio wavumilivu, kitu cha kwanza. Yani hicho, yani hata ufanyeje, wachezaji wengi wa Kitanzania sio wavumilivu. Na tunarudi nyuma pia, ukijaribu kuangalia ile pia hata mazingira ya makuzi ya hawa wachezaji. Naftali anatoka nyanda za juu kusini.
Na hicho ndicho kitu cha msingi.
Ukiangalia wachezaji wengi ambao wanatoka nyanda za juu kusini kidogo ni wavumilivu, kwa sababu kutokana na hali ya hewa na nini, vyakula na nini, wanaweza kustahimili. Ni watu ambao ni wapambanaji. Kidogo kaskazini unaweza kukuta wachezaji namna ile. Wachezaji wengi wa Kitanzania wamekosa ustahimilivu wanapotoka katika ligi mbalimbali.
Hebu tutakuja kuangalia ustahimilivu huo ambao wanaokosa wachezaji wa Kitanzania, kiasi kwamba sasa tunaruhusu wachezaji wa kigeni wao wanakuja wanastahimili vya kwetu, lakini sisi tunashindwa kwenda kustahimili kwa wenzetu huko ambako wanatoka. Basi hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, bado tupo na Vodacom, kazi ni kwako.
Soma magazeti na majarida ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho kupitia app ya Vodacom M-Pesa. Ni rahisi. Fanya hivi, tuma SMS yenye neno VMP kwenda 15412 au tembelea www.mpepa.vodacom.co.tz uweze kusoma magazeti mtandaoni. Pia unaweza kudownload app kupitia Google Play na App Store uyasome magazeti na majarida mahali popote wakati wowote. Ongeza salio kwenye akaunti yako kupitia M-Pesa au muda wa maongezi.
Vodacom, power to you.
Ndio, hujakosea, hii ni Kabumbu Show na upo East Africa TV tukiwa pamoja na Vodacom. Sasa tunapata nafasi ya kuweza kuingia na kutazama kwenye mitandao ya kijamii. Facebook yetu Kabumbu Show, kuna maoni mbalimbali ambayo yametolewa na wadau. Hebu tuchungulie huko tuone nao wanasema nini kuhusiana na jambo hili ambalo tunaendelea kulitazama. Elisha Frederick anasema jitihada ya mtu na self determination ndo nguzo kuu za wachezaji wetu kutoka, huku desire na discipline wakiziweka constant. Always naamini huwezi kufika pale ambapo hujapata kupafikiria. Where you can imagine you can reach. Kama mawazo ya wachezaji wetu ni kuishia Simba na Yanga, sidhani kama watapata mpenyo wa nje za nchi.
Amezungumza vizuri sana. Tena amezungumza kidogo kitaalamu. Labda nikiongezea tu sasa design discipline, mimi nasema desire, hunger and desire. Unajua ukiwa na ile hunger and desire, hunger utaweza kufika. Hunger ni kama kile ambacho amekifanya huyo Tambwe.
Patrice Ntambo.
Yaani alichokuwa anazungumza hali. Hiyo ndio hunger. Na mara nyingi unajua njaa ya kutaka kupata kitu, nafikiri hiyo inakuwa ni kitu cha kwanza yani mtu akiwa na njaa unajua bana Clifford ana njaa.
Ile njaa ya kutaka kitu,
Sio njaa ya nini, ana njaa ya kufanya kitu. Kwa hiyo ukiwa na njaa ya kufanya kitu, hakika utaweza kufanya tu kitu. Kwa hiyo mimi niseme it's hunger and desire ambayo haipo.
Yeah, sometimes pia malengo, unajua bahati mbaya sana wachezaji wote duniani huwa wanajireti kwa kiwango cha chini, sio kiwango halisi. Yaani mimi naweza nikajireti kutokana na umaskini wangu, kwamba mimi basi umaskini wangu leo hii nikiambia bwana shilingi ngapi wewe tukupe tukusajili, nitaangalia njia zangu nafikiri milioni 5 inanitosha. Wakati kumbe kama nikiweza kuvumilia njaa, yani nikiweza kuvumilia shida misukosuko kwa muda wa mwaka mmoja miaka miwili, uwezekano wa kupata sio milioni 5, milioni 50 upo. Ndio kitu ambacho kinachotokea. Sasa wachezaji wengi kwa mfano hapa anaweza akawa anatakiwa kuondoka nje. Anaweza akawa anatakiwa kuondoka nje. Imeshatokea several times hapa mchezaji anahitajiwa Vodacom, anatakiwa kwenda nje kwa majaribio, lakini kwa sababu timu yake inamhitaji, basi inatumia matatizo yake alionayo, bana shika hela hizi hapa, wewe baki usiende huko. Lakini fedha anayoipata ni fedha ambayo pengine kama angekwenda huko nje angekuwa analipwa kwa wiki kama angefanikiwa. Sasa sometimes pia
kwamba unapokuwa na njaa yako unaweza kuivumilia njaa yako ile ya tumbo, lakini ukaangalia njaa yako ya mafanikio ni nini.
unapokuwa na njaa ubaki, unaweza kuvumilia njaa ya mafanikio, na ndicho kitu ambacho ninachozungumza.
Ila mimi naogopa ale anaposema kwamba na kukosa malengo. I say mimi siamini. No, mimi siamini. Kwa nini nasema malengo? Angalia interview zote za wachezaji wote wa Kitanzania. Nia yangu ni kucheza mpira wa kulipwa. Tayari ni malengo.
Hayo ni malengo yale ya kusema tu, lakini leo hii kuna wachezaji wana umri mkubwa kabisa.
Unazungumza wewe habari.
Umeona? Ukimuuliza atakwambia mimi nataka kucheza nje. Wewe bwana, na umri wako bwana
Ndio malengo hayo. Lakini bado ni
Sio
utaenda kucheza
lengo.
tu yani malengo yako yanaendana na aina ya maisha unayoishi. Yaani huwezi ukasema kwamba mimi nataka kucheza soka la kulipwa wakati unalala saa 10 alfajiri kila siku, haiwezekani.
Anthony Stefano Lazaro anasema hawa wachezaji wetu wa kibongo sidhani kama wana uchu wa kucheza nje ya nchi, kwani wengi hufikiria kuzichezea Simba na Yanga tu, na wakishafika pale wanaridhika. Utakuta mchezaji anasugua benchi lakini hajutii. Hali hiyo sio nzuri kwa wachezaji, na wanawahi kuvimba vichwa wakicheza timu kubwa, na wakifanya vizuri hujisahau kwamba anatakiwa kuongeza juhudi ya yeye kufika mbali zaidi.
Ndio yale yale tunasema. Yote ni hayo hayo.
Suleiman Maulid anasema tatizo mnataka wazao wapewe nafasi, tatizo lao hawajitambui na ndio maana hatufanyi vizuri kwenye vilabu. Wakati Nasoro Salum Alwad anasema wajibidiishe, wajitambue, wasijisikie, wajiamini, wasivimbe kichwa kwa kuitwa majina makubwa, watafanikiwa. Basi huko ni kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao unatupa nafasi sasa ya kuweza kuungana na Frank Charles Kibebe ambaye yeye sasa yuko zake mtaani huko anazungumza na wadau wa huko mtaani.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo, Frank Charles Gibebe. Hivi sasa niko mtaani kuzungumza na wadau wa soka, na kikubwa ni nafasi ya wachezaji wazawa wanaoshiriki kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara kwenye soka la nje, yani soka la kimataifa. Huku tunakuja kuzungumza na wadau wa soka hapa ni katika viwanja ambapo tunaweka mjadala mpana kuhusiana na mada yetu. Tumeshuhudia wenzetu Kenya, Uganda, Rwanda wakija Tanzania kucheza wachezaji, lakini nafasi ile ya wachezaji wetu wanaoshiriki kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara ikoje kwenye soka la kimataifa? Wanatoka nje kucheza?
Kwa hapa kwetu inakuwa ngumu zaidi kutoka kwa wachezaji Kutokana kwanza wanapenda sifa, kishapata sifa kunakuwa kwenye mpira ni kazi kama kazi unakuwa ifanyi, wanalewa sifa. Jitihada kunakuwa hamna, mazoezi hawafanyi, zimebaki sifa tu mtaani na starehe na vitu vingine vingine vilivyobaki.
Okay, asante sana. Lakini pia na mdau wa soka mwingine hapa tunazungumza naye ndani ya Kabumbu Show. Ni kwa nini wachezaji wa Kitanzania ama wazawa wameshindwa kuwa na fursa kubwa ya kutoka nje kwenda kucheza soka la kimataifa?
Mimi nalia sana na TFF.
Kwanza kabisa unaanza na TFF.
TFF.
Kwa nini iwe TFF?
Kama ndugu yangu Malinzi, yeye ndio rais wa TFF. Yeye ndio anajua mikataba ya watu wote. Yeye anashindwa kupronounce ya wachezaji wa ndani kutoka nje.
Lakini Malinzi anabaki kama rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Wachezaji wenyewe jitihada zao uwanjani hazikwamishi hiki tunachokizungumza?
Hakuna. Wachezaji wanafanya kitu kikubwa sana. Hebu tuangalie leo pale wachezaji wanajituma, lakini watu wa TFF hawashuki huku.
Tukicheza Simba, Yanga, Azam na nini, tunaishia hapo hapo, lakini wale wachezaji hatuna muda nao kuwatrain zaidi kusudi wa okay kwenda kuparticipate katika nchi za nje. Uingereza watu tunapenda sana Premier League, lakini Uingereza yenyewe hana mpira. Wachezaji wote ni kutoka nje. Juzi hapa wamefungwa na Iceland watu 378, lakini amefunga Uingereza kubwa.
Hata Dar es Salaam wenyewe
Sasa kwa sababu wanategemea sana wachezaji kutoka nje. Na sisi hapa vile vile watu ambao wanawika sana kupata kiato cha nini wote watoka nje, lakini kwetu hapa sisi starehe zinazidi au matunzo hafifu. Nimekaa Nairobi, Kenya wako serious kwa kila kitu, si mpira, si kukimbia, si nini, wako wana mwamko wa sport, lakini sio kwetu hapa.
Mtazamaji, bado ni Kabumbu Mtaani, tunazungumza na wadau wa soka kama kawaida. Kuna mengi sana huku na tunashuhudia nafasi ya wachezaji wa kigeni kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara, lakini kumekuwa na usita usita kidogo kwa wachezaji wa Kitanzania kwenda kucheza nje. Unafikiri hii ni kwa nini imekuwa ikitokea?
Mimi kwa mtazamo wangu nahisi ni kwamba wachezaji wa Tanzania kwa sasa hivi wengi hawajitambui. Yaani hawajitambui maana kwamba nidhamu ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa mfano kama mtu wa kwanza kucheza mpira nje kwa zamani alikuwa Sunday Manara, alishacheza mpira nje. Nico Njoole alishaenda nje kucheza mpira. Si umeelewa vizuri eh? Kwa sasa hivi wachezaji hela ipo, lakini wao hawajitambui kinidhamu ya mchezo, hususan kujitunza kwao, na ndio maana na nafasi ni finyu wao kwenda nje, sababu kwa mara mwisho hadi kina Mogera walishawahi kwenda nje kucheza Kenya, na nahisi kama au nakumbuka kama timu ilikuwa inaitwa Volcano, Gaga Mogera walishaenda, na kipindi kile mpira ulikuwa hauna masaa, ila watu walikuwa wanajituma wenyewe, lakini wachezaji wa sasa hivi hawajitambui kwa hilo.
Au sio kwamba wingi wa wachezaji wa kigeni ndio changamoto ya wao kutoka kwenda kucheza nje?
Hapana, mimi nakataa swala hilo kwamba wingi wa wachezaji wa kigeni kwa Tanzania wao ndio iwe ngumu kwenda kucheza nje. Nakataa kwa hilo, kwa sababu wale wamekuja kwa ajili ya ushindani. Kwanza ndio ingekuwa kitu kizuri kwamba wewe uige kwa kitu kwa mgeni aliyekuja, kwamba amefikaje hapa mpaka anafika hapa anacheza mpira, je, amepitia sehemu gani?
Ili na wewe utoke nje.
Tunashuhudia kipindi cha usajili kwa Tanzania kwetu, wanakuja wa Nigeria, wanakuja wa Ghana, wanakuja wa Kameruni, hawana sehemu ya kulala, hawajui watafikia wapi, na ukuta hela wameazima. Mtu anakopa hela, anakwenda anamua, naenda kutafuta maisha, nitalala hata mtaloni, lakini anakuja wanashindwa kuwini, unasikia wameondoka, wengine wameenda Saudi bado wanatafuta, wengine wameenda zao Msumbiji.
Ni majaribio tu. Na kuna wengine tumekuwa tumeona wanaondoka, lakini muda mchache tena anatamani kurejea Tanzania kucheza, kurudi tena hapa kwenye Usimba na Uyanga na Azam nini. Hii pia kwa nini inatokea wa kwetu?
Kwa wachezaji wa kwetu, kilichokuwepo hapa kuna kitu wenyewe wanaita mashimo. Unamkuta shabiki ana mali zake, anapenda mpira, alafu anampenda mchezaji. Kwa hiyo mchezaji hata asipocheza, ili mradi tu akimpigia simu anavuta. Vitu vile nje huwezi kuviona.
Kwa hiyo akienda nje akutani navyo.
Mshahara ni mshahara, hakuna gate connection, hakuna nini. Boban alishindwa kucheza nje.
Unajua, katika nchi yetu tuna tatizo moja. Mpira wa Tanzania kwa jinsi, kwa mawazo yangu unavyoona, ni kama mpira wa Kiingereza, yaani ni mpira wa magazeti sana, kutokana na kwamba nini, mchezaji hapewi nafasi kutokana na mchango wake katika timu. Wanaonekana mchezaji anapewa nafasi kutokana na labda kumjua fulani au kuonekana na machachari pale uwanjani. Kuna mchezaji kwa mfano tukiangalia kama Brazil kipindi kile, Marcelo na ubora wake kucheza Madrid, lakini alikuwa hapati nafasi katika kikosi cha timu ya taifa.
Kwa hiyo tunaangalia wenzetu wanaangalia kwamba je, ni huyu mchezaji ana mchango gani katika timu, kutokana na sio kwamba ni mchezaji mzuri kiasi gani au ana ufamous kiasi gani. Kuna wachezaji wazuri hapa kuliko hata wachezaji wanaocheza ligi. Kwa hiyo waweke mfumo fulani wa kutafuta wachezaji wazuri katika ligi hizi mpaka yani ligi za mchanganyi zina wachezaji wazuri sana kiukweli. Wachezaji wasapotiwe kutoka chini.
Mfumo pamoja na kusupport academy kutoka chini ndio hichi ambacho anakizungumza mdau wa soka huku mtaani. Ilikuwa ni Kabumbu Show, tumezungumza mengi sana huku mtaani. Kikubwa ambacho tulikuwa tunatazama ni nafasi ya wachezaji wazawa kwenye soka la nje. Kinaga ubaga, natumai umefahamu na umeelewa kipi ambacho tumekizungumza. Sina mengi sana, nikurejeshe kwake Clifford Mario Ndimbo. Kumbuka ulikuwa na mimi huku mtaani Frank Charles Kibebe, nikiwa nimeshikwa kwa uzuri mkubwa sana na mtandao bora nchini wa Vodacom.
Wananchi wameshafika wakiwa na shauku ya kumsikiliza mheshimiwa anataka kutuambia nini. Oh, mheshimiwa huyu ameshawasili. Mkuu, kumekuwa na kero mbalimbali kwa watumiaji wa internet wakilalamika internet zao kuwa na kasi ndogo. Unawaambiaje wananchi?
Asante sana mama yangu. Vodacom tumelitambua hilo tatizo, na ndio maana tunataka kila mwananchi ajiunge na mtandao wa Vodacom wenye internet yenye kasi zaidi hapa nchini. Mambo ya kukesha watu wanasubiri internet kila siku usiku, tunataka wananchi wayasahau. Tunaposema hapa kasi tu, hatumaanishi Dar es Salaam peke yake, tunamaanisha nchi nzima. Hapa kasi tu.
Nadhani mmemsikia. Internet yenye kasi ni haki ya kila Mtanzania. Tukianza na 4G hapa Dar es Salaam. Asante kwa Vodacom kwa kuwezesha wananchi. Hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Asante sana Frank Charles Kibebe kutoka huko mtaani. Unaona hata mtaani jinsi ambavyo watu wanazungumza, unaona kwamba wanajaribu kuingia mule mule ambako tunapita na nini na nini. Maestro alikuwa anazungumzia kuhusiana na malengo ambayo Ali anasema malengo ndio yale yale tu ambayo ni malengo ya kufikirika, si malengo hasa ya kutoka moyoni, ya kwamba malengo ambayo una njaa nayo.
Ali anazungumzia ile ya ndani kabisa, ile ya ndani kabisa. Lakini ndio maana sisi tukienda ama ukiona interview nyingi, neno ni moja tu. Bwana, baada hapa malengo yangu ni kucheza mpira kulipwa. Malengo yangu ni kucheza mpira kulipwa. Yaani hiyo huwa ni neno kubwa sana. Kwa hiyo mimi yale huwa naita malengo. Lakini baada ya malengo, yani malengo yanafanywaje kazi? Kwa hiyo mimi binafsi nitasema baada ya malengo, ile tamaa na ile njaa ya mafanikio ya kufikia kule mtu anapofika, hiyo sasa ndio inapokuja kuwa shida. Wachezaji wetu wanaangalia sana TV, lakini wanajifunza vitu vichache sana. Sio, umeelewa? Wanapata ile majina, wanajifunza vitu vichache sana. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimeona wachezaji walikuwa wanajifunza toka miaka yetu ni kuinua kola.
Kiduku.
Wakati ule kina Cantona inua kola. Hizi zilikuwa zama za kwetu sisi wakati tunapita. Unawezekana ukawa na kipuli, ndio wachezaji sasa hivi wanaingia kuvipuli, sijui cheni, sijui nini, ndio wataona, ndio wanachoiga. Kwa hiyo ukiona kile kitu kinakuwa kinatengeneza atmosphere tofauti, watu wanakuona yule fulani yule. Lakini je, unaenda na kile kitu? Nilikuwa namzungumzia kaka yetu marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Saidi Mwamba Kizota.
Kizota.
Saidi alipelekwa Oman.
Oman.
Saidi alikwenda mpaka Ujerumani, nafikiri nakumbuka. Ujerumani. Saidi kuna kipindi alirudi hapa. Nafikiri marehemu Abasi pia akaja Burubuni, alimpa hela nyingi sana. Unajua sasa wakati ule ile notice shilingi 10,000 10,000 chafu. Alafu zimeweza kuwa umepewa notice 10,000 10,000, za shilingi 10 10. Kwa hiyo noti shilingi 10 10 zinakuwa bunda hivi mzigo. Marehemu Abasi alikuwa anaweza kutoa. Na passport yake watu walichukua passport sasa achana kuna nini. Akarudi hapa akaja kucheza, akacheza Simba. Sisi unaelewa. Angalia ni miaka gani? Ni miaka ya 80. Yaani baada ya kumaliza kwa kwenda Cup of Nations miaka 80, alafu baadaye tukapata vipaji vingi sana hapa, lakini vipaji baadaye bado havikuwa sasa na pia wakati huo eti wakati huo vipaji vinapatikana hatukuwa sisi na watu ni ile federation ya nchi, ilikuwa ni Football Association of Tanzania.
Wakati ule ilikuwa Fati.
Pia na yenyewe ilikuwa ni matatizo kwa sababu wakati ule pia kutokea vipaji vingi sana. Wachezaji walishindwa kuja kucheza mpira kulipwa kwa sababu walipata vikwazo kutoka kwenye Football Association of Tanzania pia.
Kule Kongo, moja kati ya vitu ambavyo FA anazungumzia Fati huyu ndio nakumbuka Kongo, FA ya Kongo wakati ule ilikuwa ina policy walikuwa wanasema kufukuza. Yaani wanawafukuza wachezaji wa Kongo.
Waondoke pale Kongo waende wakacheze nje. Yaani mchezaji wa Kongo alikuwa akifika kipindi kile ITC zinatumwa kwa fax, nafikiri ilikuwa fax au whatever. Akienda akiwa katika nchi labda Tanzania au sehemu yote, akipiga simu kwao Kongo, ndani ya dakika 10 ITC imefika. Wao walikuwa na sera hiyo kwamba chama cha soka pia kinasaidia wachezaji wa Kongo waondoke waende kucheza mpira sehemu nyingine.
Hebu twende tukamtazame mgeni wetu wa wiki hii, yeye ana lipi la kusema hapa katika Kabumbu Show.
Hapana, mimi naona sio kwamba wanazuia kiupande, kama wanazuia na upande kidogo naleta changamoto. Kutokana kwamba kwenye timu kama timu ukiletewa mwenzako anajua, inabidi wewe utakiwa na wewe ukazane ili ujue ili na wewe uendelee mbele. Lakini naona kwa ili ligi ipendeze zaidi, TFF tungewashauri kidogo wachezaji wa kigeni wangepungua ili wachezaji wetu wa Tanzania wapate nafasi ili na sisi tupate kujitangaza nje ya nchi. Mimi kwa mtazamo wangu wa ligi kuu, mimi naona kidogo mwaka huu imeleta hamasa fulani kwa ajili ambayo kuna timu ambazo hatujategemea kama zitashuka na kuna timu hatujategemea ambazo zitabaki kwenye ligi kuu ya Vodacom. Ila kwa mtazamo naona ni kwamba makocha, viongozi waongeze juhudi ya ziada ili timu zipambane. Tusitegemee kila mwaka kusikiliza bingwa Yanga, bingwa Simba, bingwa Azam. Tunataka na timu nyingine za chini ziwe juu, angalau zilete changamoto kidogo. Mpira wanawake kutokana unakosa chapuo kwa ajili kwanza wanawake kama wanawake bado hatujaaminiwa katika nchi yetu. Watu wengi wanadharau kwamba wanawake hawawezi kuleta mabadiliko ya mpira Tanzania. Lakini mimi na imani kwamba timu za wanawake kama zitaangaliwa kwa jicho la mbele, nadhani itakuja kuleta msisimko tofauti kiacha na soka la wanaume.
Basi mimi ni kushukuru kwa kuweza kuitazama Kabumbu Show katika muda wote. Nashukuru pia wenzangu hapa walikuwa ni Ali Maetembele pamoja na Ibrahim Masud Maestro. Nashukuru crew yangu pia ambayo imeshiriki, ambayo iko nyuma ya kamera, ambayo huwezi kuwaona lakini pia ndo wanafanikisha mambo yote kuweza kwenda sawa sawa. Basi mimi ni Clifford Mario Ndimbo, asante kwa Vodacom ambao pia tumekuwa nao.
Soma magazeti na majarida ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho kupitia app ya Vodacom M-Pepa. Ni rahisi, fanya hivi: tuma SMS yenye neno VMP kwenda 15412 au tembelea www.mpepa.vodacom.co.tz uweze kusoma magazeti mtandaoni. Pia unaweza kudownload app kupitia Google Play na App Store uyasome magazeti na majarida mahali popote wakati wowote. Ongeza salio kwenye akaunti yako kupitia M-Pesa au muda wa maongezi.
Vodacom, power to you.
Naitwa Lulanga Andrew Mapunda. Historia yangu ya mpira ilianzia timu ya maskani ya Burkina Faso, Morogoro. Baada ya kutoka hapo nikaingia timu moja inaitwa Zaragoza, ndio ikawa inacheza ligi kuu. Timu ya vijana nilikuwa nachezea under 20, timu ya taifa. Mwalimu aliyogundua kipaji changu mimi alikuwa mwalimu anaitwa Mwalimu Alani Sigo Mzigira, ndio alioibua kipaji changu mimi. Nilipitia timu nyingi ikiwepo Mtibwa, Majimaji kama hivyo, nimeenda misimu miwili, Miembeni, na timu nyingine. Katika historia yangu ya maisha, yani mpaka sasa hivi ninachofurahia bado naendelea kucheza mpira. Yaani ni kitu cha msingi, yani kufanya mazoezi na kuacha starehe nyingine zisizokuwa na ulazima. Ndio ninachoshauri hicho. Nje ya Tanzania mimi shabiki wa Barcelona. Yaani sasa mimi napenda sana nikiwa nyumbani nipikiwe ugali dagaa tembele, ndio chakula ninachopenda mimi kuliko mboga zote nyingine. Yaani kwa kweli mimi mwenyewe nilivyoingia Majimaji raundi ya pili nimefurahi kwa sababu kuna vijana wengi wadogo wanacheza mpira mzuri. Alafu muda mwingi tunakaaga nao kama na anko wangu Dani, tunakaaga nao tunawashauri fresh. Kwa kweli mimi nachoona sisi kwanza, yani ule msingi, yani msingi bado hujawa uko vizuri. Ndio maana timu yetu ya taifa inakuwa inayumba.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.